Yetu, msituangushe, ichagueni CCM.
Asanteni sana, asanteni sana watoto. Kuna vikundi vingi vimepita hapa, nimefurahi sana na nikasema Arnold Peter Emmanuel Sangawe aje awaangalie hao watu. Kuna dada ameimba shairi zuri, kuna Mo Mauzo nimemuona YouTube, sijajua ni ipi, ni Mo Mauzo ile ya kwanza au Mo Mauzo 4, ataniambia ni subscribe nani yake akaunti yake ya YouTube. Nimefurahi sana. Lakini vile vile kuna vijana waliingia hapa mwanzo wakakata mauno, nimefurahi sana. Lakini naona huko kuna mechi huko, sijui nani anapigwa. Mi Yanga nikipigwa leo, kabla ya kumleta kwenu diwani wenu, lakini vile vile tuna madiwani wa viti maalum, nitawaleta, wasubiri kidogo, nitawaleta sasa hivi. Ndugu zangu, CCM oye! Mimi ndio mtu wa kwanza, Wanakurasini, mnatakiwa mnipige mawe kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kuijenga Chadema Temeke, nikiwa naamini wenzetu wale wana nia njema ya kuleta mabadiliko katika taifa letu. Kaka yangu amesema mwaka 2014 nikiwa namwambia Freeman Aikaeli Mbowe, ndugu yangu, ruhusu ndani ya Chadema demokrasia, acha vijana wachukue fomu, acha kuwazima azima wagombea, ruhusu watu wetu wachukue fomu kugombea wenyekiti. Kumbe chama cha baba mkwe. Nikaambia cheza na kitu chochote, usicheze na sumu. Chadema ni sumu, utaionja. Kilichonitokea, nilichukuliwa nyumbani kwangu mwaka 2014, mlisikia mwenyekiti wa Chadema atekwa. Waliniteka Chadema wakanichoma visu, na ni watekaji. Yawezekana hata ndio wao waliomchukua Tundu Lissu Msukule kumpeleka Ubelgiji. Nitasema CCM oye! Kwa hiyo leo hawa vijana waliokuwa viongozi wa udiwani na mwingine kijana wangu ametoka hapa kuongea, mimi ndio niliwalea ndani ya Chadema, lakini niliamini, nilikuwa nakuja Kurasini nasema kuanzia serikali ya mtaa, nikaamini kuna kitu ambacho wenzetu wanaweza kufanya, kumbe matapeli tu. Chama kinalipwa na serikali ya CCM. Chama kinalipwa na serikali ya CCM zaidi ya milioni 315 kwa mwezi, hakina ofisi, ni aibu. Yaani Chadema inalipwa milioni 314, haina ofisi, aibu. Na mgombea wao naamini humu kwenye magari yenu yumo humu, hana kitu yule. Mkimchagua mnachagua tapeli, hana ofisi, mtakuwa mnamshtaki wapi? Lakini leo tumemwona Arnold Peter Emmanuel Sangawe amemleta baba yake na mama yake pale, tunaona anwani ya Peter Sangawe mnaijua. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati naenda kuwaleta madiwani wa viti maalum kama wapo, nimemwona mmoja, naomba tusalimiane kwa salamu yangu ya chama. Nilivyoingia Chama cha Mapinduzi mwaka 2014 nikasema niwe na salamu yangu ndani ya chama hiki. Naomba tusalimiane kwa salamu. Nikisema Chama cha Mapinduzi mnasema maendeleo kwanza, makelele Chadema. Tena yule mama dongo, yule mama dongo aliyesimama hapa, mama nani yule aliyezaliwa sio na miaka 60, rusha mkono kabisa, yule ni matapeli. Nikisema Chama cha Mapinduzi mnasema maendeleo kwanza, makelele Chadema. Chama cha Mapinduzi,
Maendeleo kwanza, utapeli kule.
Kina mama tumepona na korona, rusheni hivi kabisa. Chama cha Mapinduzi.
Maendeleo kwanza, utapeli Chadema.
Hawa vijana hawa mimi ni vijana wangu na wafahamu sana. Naomba mheshimiwa diwani wa viti maalum kama mupo, njoni msalimie, alafu tuendelee kumwombea kula rafiki yangu Arnold mwanasheria Peter Emmanuel Sangawe, mama yangu Mama Kilave na jembe letu John Pombe Joseph Magufuli. CCM oye! Naomba nimpe awasalimie, aombe kula, afu niendelee ili nije kumnadi mgombea wetu Arnold. Karibu.
CCM oye! Kurasini safi! Jamani, hapa nimeambiwa nisalimie, lakini sisi wanachama Chama cha Mapinduzi ya viongozi lazima tukija kusalimia tutie neno kwanza. Na sasa hivi agenda yetu ni moja tu ya uchaguzi. Kwa hiyo wana Kurasini, nawaombeni sana tusifanye makosa kama tuliofanya mwaka 2015. Si Kurasini tuna miji jirani yenu, natoka kata ya Mtoni na mimi alinikuta haya haya kama hapa Kurasini. Kwa hiyo niseme, nawaomba sana wazee wangu wa Kurasini, wakina mama, wakina baba, pia wakina kaka, tarehe 28 tusifanye makosa. Tunapofika pale tuchukue karatasi yetu katika kituo cha kupigia kura, tuangalie nembo ya Chama cha Mapinduzi, utaona rangi ya kijani tu. Kwa hiyo naomba unapofika pale, jambo la kwanza unaangalia Chama cha Mapinduzi, unamchagua rais wetu John Pombe Magufuli. Ukimaliza hapo unaingiwa diwani wetu Mama Kravi ambaye ni wa wilaya hii ya Temeke, mbunge wetu Dorothy Kilavi ambaye mbunge wetu wa wilaya ya Temeke. Pili, tatu, yani tunamalizia diwani wetu Arnold wa kata yetu ya Kurasini kwa ajili maendeleo ya kata Kurasini. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wa Kurasini msifanye makosa, wananchi pia msifanye makosa, maana mmeshaonja sumu, mmeona jinsi ilivyo. Kwa hiyo tusifanye makosa sana. CCM oye! Jamani, kura kwa CCM.
Sasa wanakurasini, mwenyekiti wetu wa kata amezungumza, lakini amezungumza ameacha mafumbo. Mtoni walijaribu kuionja sumu, lakini akashtuka yule ambaye alikuwa ndani ya Chadema akahamia CCM. Leo TMDP imepeleka mradi, sasa hivi Mtoni inang'ara, mitaro inawekwa, lami zinawekwa. Kwa hiyo wanakurasini, mimi naambieni, hata mkichagua hao ambao wamejificha hawana makazi, bado wanatafuta sifa za kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Muda sio mrefu mtamchagua, mtampa sifa, atawasaliti, atarudi ndani ya chama, ataunga juhudi. Kwa hiyo ili msiteseke na manunguniko ya moyoni mwenu kama watu wa Mtoni, ili msiteseke kama walivyoteseka watu wa Temeke, ili msiteseke kama kata nyingine na majimbo mengine, ni bora mumchague Arnold Emmanuel Peter Sangawe. Na bahati nzuri ni mwanasheria, na bahati nzuri ofisi za CCM zinajulikana, na bahati nzuri mwenyekiti wa CCM mmezaliwa naye hapa mnamjua, na bahati nzuri ofisi za matawi za CCM zinajulikana. Hawezi kukimbia popote, kwa sababu CCM ni chama chenye vikao. CCM kinaanza na vikao vya chini kabisa, sekretarieti ya halmashauri kuu, kamati ya siasa, mpaka mkutano mkuu, watamwajibisha. Kwa hiyo leo Chama cha Mapinduzi kinapokuja kuambieni tunaomba mtupatie Arnold Sangawe, wanahitaji kuwaleteni maendeleo. Na ndio maana mwenyekiti wa kata amesema haya majengo leo mna rais mcha Mungu, mna rais ambaye anathamini dini zote, mna rais ambaye anajua machungu ya wanakurasini. Kwa hiyo mkimpa mtu ambaye leo anaweza kuwasiliana na mbunge Mama Kilave, mkampa mtu ambaye ana uwezo wa kuwasiliana na Rais Dr. John Pombe Magufuli, haki ya Mungu naamini zile kero ndogo ndogo za kwenu zitaondoka ndani ya Kurasini. CCM oye! Lakini ndugu zangu wana Kurasini, leo tumeambiwa sana watu wa Mbagala, Tumeambiwa sana watu wa Kurasini tunarukia magari. Rais John Joseph Pombe Magufuli akaona kwa nini watu wa Mbagala ndio wao watu wa kurukia magari, kwa nini watu wa Kurasini ndio wao watu wa kurukia magari? Akatenga pesa kwa ajili ya kujenga mradi wa mwendokasi. Phase 2 ya mwendokasi hiyo hapa inapita kwenu hapa. Mimi nilitegemea wazazi wa Kurasini, wazazi wa Kota, vijana wa Kurasini, watoto wa Kurasini, waendesha bodaboda, mkaungana na Emmanuel Peter Sangawe ili aweze kuangalia nafasi katika vile vituo vile vya mwendokasi ili aweze kuwapatia ajira watu wa Kurasini. Nilitegemea hilo. Nilitegemea vijana wa bodaboda wakae ndani ya ofisi za CCM wamwambie mwenyekiti, tunaomba uwasilishe hili kwa Sangawe ili tuweze kupata ajira kwenye mwendokasi. Mwendokasi unakaribia kuja. Leo nyinyi mmekaa mnapanua vidole badala ya kupanua akili. Mimi nachoambia leo Rais John Pombe Joseph Magufuli anatuheshimisha taifa hili. Ndio maana amesema sitaki watu wangu wa Mbagala, sitaki watu wangu wa Kurasini warukie magari tena. Analeta mwendokasi. Akitoka ndio anapita barabara ya Hassan Mwinyi inaenda Mwenge. Kwanza Mbagala, Mwenge, fezi ya tatu. Kwa ndugu zangu, ninachokisema hapa, lazima tuhakikishe tunaenda siku ya tarehe 28 kumchagua diwani wetu kijana msikivu, mnamuona alivyo, Emmanuel Peter Arnold Sangawe. Lakini kina mama, tuchukulie tu basi, ingetokea huoni mamwendokasi, huoni ma flying over, huoni mandege, huoni maendeleo, huoni mikopo. Kitendo cha Rais Magufuli, kitendo kimoja tu cha kuambia wazungu, sitaki misaada yenu, nasema corona Tanzania no. Wazungu walihitaji kutufungia ndani, na ndio maana mnamuona leo mgombea urais huyo ambaye mimi namuita mtu huwezi kutoka nchini kwetu ukaenda nje ya nchi ukakaa miaka miwili afu unarudi wewe msukule. Wazee mnajua msukule inavyorudi, yaani msukule unarudi nchini kwetu tupe urais. Leo huyo huyo akiwa Uwara huko Deutsche Welle, leo huyo huyo akiwa BBC alikuwa anasema Tanzania kuna corona, tutakufa kama vibudu. Leo wabunge wa Chadema, wabunge wa upinzani wametoka bungeni baada ya kupigiwa simu na wazungu, tokeni nje muidhihirishie dunia Tanzania kuna corona. Hebu jiulize wewe mama yangu wa Kurasini, hebu jiulize baba yangu wewe, hebu jiulize ndugu yangu wewe, tungefungiwa ndani hata mwezi mmoja tu. Sisi watu ambao maisha yetu ni kuuza karanga zetu, maisha yetu ni kuuza bajia zetu, maisha yetu ambayo ni kuuza vitumbua vyetu, leo tungefungiwa ndani tuna shilingi 10,000, wewe ungekuwa kibudu. Niwaambieni, Kenya wamefariki, Wakenya wanakufa ndani, wameoza. Leo wewe jiulize hela ulionayo, ungefungiwa ndani Kurasini humo utoki, yani lockdown, leo ungekuwa nani? Lakini Rais Magufuli akasema no, Watanzania siwezi nikawafungia ndani. Ninyi wazungu nimesema no lockdown, no mask, no nini, no sanitizer. Watanzania chapeni kazi. Na aliwaambia na akawaambia, ili niwadhihirishie wazungu mimi ni nani. Mimi ndio mtu wa kwanza kutovaa maski, sivai hata nife. Na aliwaambia wabunge wa CCM, kama unajipenda toka bungeni, eti unaogopa corona. Wewe mbunge, wewe diwani, wewe rais wa CCM, makamu wa rais, waziri, ndio mwanajeshi wa kwanza front. Nenda ukapigane vita, kufa wewe, Watanzania wapone. Walikaa bungeni wakapitisha bajeti ya kujenga mwendokasi. Maana yake leo mnapanua vidole badala ya kupanua akili. Wabunge wa Chadema walitoka nje wakakataa kupitisha bajeti kwa ajili ya kujenga mwendokasi. Kwa lazima wakati mwingine, wazee wangu, baba zangu, tuambizane. Magufuli aliwaambia mashehe, akawaambia wachungaji, unganeni, ombeeni taifa letu, Mungu yupo. Kwa nini wachungaji, kwa nini mashehe muogope COVID? Kwa nini muogope mdudu msiyemuona? Go there kwenye kanisa, nenda msikitini, Kaswali kasali, iombee taifa letu lipone kwenye COVID, na tumepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtume Muhammad alisimama na sisi, Isa bin Maryam alisimama na sisi, na leo Tanzania hamna corona. Leo Watanzania hatuna vita. Anasimama mgombea urais anaongea maneno kila muda ya kivita vita katika taifa letu. Hivi we mama wa Kurasini, we baba wa Kurasini, hapo kungekuwa na mabomu tungekuwa hapo? Kwa hiyo lazima wakati mwingine tutafakari maisha yetu na watoto wetu. Ndio maana wakina mama mimi nawapongeza sana. Wakina mama naamini hamtamwangusha John Pombe Magufuli. Amewaheshimisha, hajawafungia ndani. Amewaheshimisha, hajaleta matatizo katika taifa letu, anaendelea kuwaletea maendeleo. Ndio maana anasema kuna mikopo ya 4% kwa wakina mama, kuna mikopo ya 4% kwa vijana, na kuna mikopo ya 2% kwa walemavu. Ninaomba leo kama wewe ni mlemavu, nenda pale ofisi ya kata, kaongea na Chacha Togocho mwenyekiti, kamwambie katibu niandike jina langu. Leo umekaa nyumbani, watakutafuta wapi? Nenda pale ili diwani ukishamchagua Sangawe huyu iwe rahisi kwa Togocho kumpasia pasi tu. Bana, na walemavu hao na vijana hao na wakina mama hao, tuanze waunde makundi wapate mikopo kwa ajili ya kuendesha biashara yao. Kwa hiyo leo mkikaa nyumbani, mimi nashangaa, amueni kuanzia sasa hivi. Wakina mama nendeni mbele, kasemeni kweni front, semeni hapa ni Chama cha Mapinduzi tu. Vijana nendeni mbele, kaipiganieni Chama cha Mapinduzi.
Piga kelele.
Leo wapinzani walikuwa wanasema taifa gani ili halina ndege? Na ninyi wa Tanzania kabla 2016 mlikuwa mnasema kweli taifa gani halina ndege hili? Shirika la ndege la ovyo. Rais Magufuli akasema nanunua ndege 11 na 8 ziko nchini. Lakini leo hizo ndege akasema lazima ziingize mapato katika taifa letu. Akaamua kulisimamia shirika la ndege, limekopeshwa pesa za serikali, linatakiwa liendeshe ndege. Ndio maana sasa hivi unaona wanagombania kupeleka mizigo Ethiopia, wanapeleka mizigo Dubai, wanapeleka mizigo Mumbai, ili kuhakikisha wanarudisha pesa za serikali. Hizo pesa za serikali zikifika kwa ajili ya kujenga miundombinu ya wananchi. Lakini hao hao ndio walisema barabara mbovu. Leo unaona kila kona tokea Magufuli aingie madarakani, mabarabara yote ni yako bize, mitaro iko bize kila sehemu. Nenda Arusha, maji Arusha ilikuwa shida. Leo kuna sub station zaidi ya 6 mimi nimezihesabu Arusha. Leo kila kona, kila kijiji, kila kata kiko bize kwenye maendeleo. Leo kodi yako unaitoa wewe, Rais Magufuli anaitafasiri kukurudishia wewe. Ndio maana Rais Magufuli anasema mumuongeze miaka 5 baada ya kuwa ameanza hayo mabadiliko, ili aweze kuhakikisha anakuletea sasa pesa yako ili uione, kwa sababu baadhi ya vitu vitaanza kurudisha ndani ya pesa yako uliokuwa unaitumia kwenye maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, napokuja kuambia wana Kurasini leo, mnaenda mnafikiria kumchagua mgombea ambaye hajulikani, mgombea ambaye hana ofisi, mgombea kuanzia miaka hiyo hawana ofisi na wanapata ruzuku kubwa ya serikali ya CCM. Haki ya Mungu, mimi nitasikitika sana. Kwa hiyo naombeni tarehe 29, 30, tarehe 1, tarehe ngapi, muniiteni Kurasini tufanye sherehe baada ya kuondoa ufalme wa hovyo wa kupanua vidole baada ya kupanua akili.
Akija kupanda nodi hapa nitakuachia. Ah, yani akianza kuongea.
CCM oyee! Ndugu zangu, sasa nakaribia kumleta kwenu mgombea. Hotuba yangu nimeenda haraka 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 ili tufike kwa sababu ya muda. Kwa hiyo naombeni muje msikie sera za mgombea, awaeleze ni nini anataka kufanya, ni nini anataka kuwasaidieni kina mama, matatizo yenu ya Kurasini ambayo mengine nimeyasikia. Nimekutana na jamaa mmoja hapo wakati nashuka, mimi nimepanda daladala nimeshuka hapo, akaniambia mwaka 2015 mlitukosea. Nikamwambia tuliwakosea nini? Akanieleza.
Lakini akaniambia mwaka huu 2020 hutaona mtu anainyima kura CCM ndani ya Kurasini.
Oyo!
Nikamuuliza mgombea udiwani wa CCM anaitwa nani? Akanitajia majina manne. Ndio nikajua hapo. Akaniambia anaitwa Arnold Emmanuel Peter Sangawe. Nikamuuliza kwani mgombea wa Chadema anaitwa nani? Akaniambia simjui.
Oh!
Wakafu simjui. Nikamwambia vyama vya mfukoni hivi. Na ndio maana nawaambieni leo kuna chama kinachojiita ACT. Mimi nimekuwa mwenyekiti wake wa mkoa huu. Mimi ndio mwanzilishi wa kwanza wa ACT Wazalendo. Tulianzisha baada ya kumwambia Mbowe tunaomba uruhusu demokrasia, akakataa, wakanipiga, tukaenda Morogoro kuanzisha ACT Wazalendo kwa ajili ya kumchukua mwanetu ambaye alikuwa anaonewa, mtoto wa Kigoma. Kwa nini uruhusu chama kiwe cha hivyo? Watu wakitafasiri vibaya. Tukamchukua Zitto kumleta huku kwenye ACT. Leo tunamleta, tunataka chama mbadala, na anaanza kutukana. Nikaona ushamba huu, ngoja nije nitetee nchi yangu. Nchi yangu naitetea ndani ya nyumba ya kijani, CCM oye! Kwa vyama hivi vya matapeli, CUF wameparalyze, wako kule, ACT wako huko, Chadema hawana ofisi.
Oye!
Mheshimiwa mgombea, karibu sana.